Ya, sasa brother, mtu maarufu kama wewe kabisa, na imekuja kutokea brother Wizzy Genge mara kwa mara kufungwa, mara kwa mara kufungwa, inahuzunisha sana.
So kwanza nipe pole. Labda yeye hawezi kufungwa zaidi yangu, mimi nilikuwa nafungwa. Tena mimi nilikuwa nafungwa na mkuu wa kambi. Najua kila mtu alisikiaga hapo wakati nilikuwa namsumbua. Nilifungwa yaani kwa ndani ya mwezi mmoja nimefungwa zaidi kama mara 4 mara 5 hivi.
Unasikia tetesi za Wizzy Genge kutoka brother,
Nazisikia nyingi tu sana.
labda kutokana na hizo tetesi ambazo unazosikia na alivyofungwa, nafikiri matukio yote iliyosababisha Wizzy Genge kufungwa wewe mwenyewe unaifahamu.
Kwanza Wizzy Genge anapoenda kuhukumiwa mahakamani, mimi nilikuwa nishapata ajali tayari. Yaani Wizzy Genge anaenda mahakamani kwenda kuhukumiwa, mimi tayari nishapata ajali tayari. Kwa hiyo kilichoendelea nyuma yake sikujua tena, lakini nilikuja kujua tena hapa alipotoka. Nimeshukuru sana alipotoka, kwa sababu kule alikuwepo kule kuna magumu mengi sana. Kuna shida nyingi sana, so na alivyoenda kule alivyorudi ni mwanaume amejitahidi sana. So wale wanawake wengine wanakuja wamechoka. Unaona, sababu pale nishawahi kupangia. Nishakupangia na pajua gisi palivyo. Kwa hiyo maisha yanajua. Kwa hiyo alivyoenda alivyokuja, kwanza namtakia kwanza yaani atakuwa tena abadilike, asiwe kama vile alivyokuwepo zamani. Kwa hiyo ajiangalie matatizo yalipotokea na sasa hivi tena inabidi tena abadilike au Wizzy Genge mwingine yani. Asiwe kama Wizzy Genge wa zamani. Kwa hiyo ndio naweza kumshauri.
Ya, hivi kutokana na changamoto ambazo Wizzy Genge amekutana nazo na changamoto zako ambazo wewe uko nazo sasa hivi, zipi kabisa ambazo ni zinasumbua zaidi sana kwenye nani?
Changamoto zangu ni kubwa sana. Sababu yeye alikuwepo jela, alikuwepo anatembea, anaenda kufanya kazi, anakula na enjoy. Lakini nilikuwa nikaa sehemu moja. Miezi 8 nipo ndani blaza stoki. Unaona? Alafu nakulia maumivu. Ukiona picha zangu za zamani ukiziangalia, yaani watu hata kuniona. Lakini sasa hivi natembea. Unaona? Kwa changamoto zangu ni kubwa sana zaidi ya Wizzy Genge, kwa sababu Wizzy Genge ni mtu alikuwa kasi analala vizuri, akitoka aenda kazini, akirudi anakaa. Mimi nilikuwa sehemu moja blaza stoki. Yaani sioni jua. Asubuhi mpaka jioni nalala, asubuhi mpaka jioni nalala. Mpaka miezi 8. Miezi 8 ndio naenda mtaani sasa, miezi 8 nianza kutoka mtaani.
Sasa brother, mpaka hadi imekuja kutokea kuna kipindi umepost, walikupost RIP. Neno moja kwa wale watu ambao walikupost RIP.
Unajua dunia hii sio kila mtu anayempenda mtu. Kwa wale wale ni post RIP ni watu wasionipenda mimi. Unaona, kwa sababu hawajapata taarifa kamili kama kweli mimi nimefariki au sijafariki, lakini walianza kujiaminisha wenyewe kabla ya jua kama mimi hali yangu ikoje, kwa sababu watu ambao waliofika kwenye kukuzuia kwenye ajali yangu mimi nilipo hospitalini alikuwa ni Mtange, alikuwepo na dada yangu, ndo wenye ile video ile, kama ulionaga video ile, ndo wa kwanza kurekodi ile video. Kisha akaja ndugu yangu mwingine Shazi. Unaona? Siku hiyo moja hiyo ndo watu waliofika karibu nilipo mimi. Ila mtu mwingine yeyote alisikia tu taarifa za kuambiliwa. Unaona, bali mimi nilikuwa ni mzima tu. Sema tu mtu akosagi maumivu mengi sana, nilikuwa majeraha mengi sana makubwa sana, sababu unajua moto nilikuwa ni mkubwa sana. Dumu 6 blaza. Ni hatari. Mtu mwingine pale ilikuwa ni hatari blaza.
Pole sana.
Nishapoa sana ndugu yangu.
Ya, sasa brother, mtu maarufu kama wewe kabisa, na imekuja kutokea brother Wizzy Genge mara kwa mara kufungwa, mara kwa mara kufungwa, inahuzunisha sana.
So kwanza nipe pole. Labda yeye hawezi kufungwa zaidi yangu, mimi nilikuwa nafungwa. Tena mimi nilikuwa nafungwa na mkuu wa kambi. Najua kila mtu alisikiaga hapo wakati nilikuwa namsumbua. Nilifungwa yaani kwa ndani ya mwezi mmoja nimefungwa zaidi kama mara 4 mara 5 hivi. Mpaka ya mwisho kanipeleka tiani mpaka gerezani. Lakini bahati nzuri sikukaa, nikalipa faini nikatoka.